Na uchunguzi unaofanywa kuhusu sakata ya sarafu ya Worldcoin umefichua kuwa mradi huu unalenga raia kutoka nchi zenye maendeleo duni. Kamati ya kudhibiti uhalifu wa mtandaoni umesema kuwa Wakenya wengi hawajui kuhusu vitisho vya usalama vinavyotolewa na Worldcoin. Ikifika mbele ya kamati inayochunguza kizungumkuti cha sarafu ya Worldcoin nchini, idara ya uhalifu wa mtandao imesema kuwa inashirikiana na vyombo vingine kama vile DCI kufichua zaidi kuhusu mradi huo. Na kama Tess Njenga anavyoripoti sasa, hakuna hata Mkenya mmoja kati ya wale waliosajiliwa ambao wameripotiwa kupokea na kuweza kutoa pesa walizoahidiwa.
Much, Chair.
Idara ya Kitaifa ya Kompyuta na Uhalifu wa Mtandaoni umebaini kuwa wanaoendesha mradi wa sarafu ya Worldcoin nchini wanalenga watu kutoka mataifa ambayo yana maendeleo duni, kwani raia wa mataifa hayo hawana taarifa kamili kuhusu sarafu ya cryptocurrencies.
Individuals, entities, companies.
Idara hiyo vilevile imefichua kuwa katika mataifa mbalimbali mradi wa Worldcoin umepigwa marufuku baada ya wanaoendesha mradi huo kushindwa kukidhi matakwa ya usajili, swala linaloashiria haja ya kuwepo kwa sheria bora nchini.
So in some countries where they've gone and now the authorities demand full disclosure, they find it non-tenable and they exit. So that is, in brief, what we're able to establish so far. They're not able to meet the requirements of those countries for registration to operate.
They are targeting developing countries, first of all, whereby they think that the minimum wage bill is below average and therefore a small token will actually be of good use to sell your data. The token, the currencies you're talking about, it is highly likely that they will not be able to convert that into physical cash. That is a deception measure to allow for people to come give out their information. Look at the mobile application first of all.
Idara hiyo imeeleza kuwa Wakenya wengi hawafahamu vitisho vya kiusalama vinavyosababishwa na ujisajili kwa Worldcoin, huku wakishikilia msimamo kuwa Wakenya waliojisajili walilaghaiwa na wazo la kupokea sarafu hiyo mpya kiwango cha takriban shilingi 7,000, ila kufikia sasa hakuna yeyote yule ambaye ameweza kupokea na hata kutumia fedha hizo.
Despite the suspension of the operations, the international, I call it the international, Worldcoin operations were only banned in Kenya, but the other countries are ongoing and it is accessible to any global citizen.
Worldcoin ambayo ni mradi wa mkurugenzi mtendaji wa OpenAI Sam Altman umekosolewa vikali. Hii ni licha ya ujumbe kuhusu usalama wa mradi huo kuchapishwa kwenye tovuti ya kampuni hiyo.
Now, Worldcoin is in its effort is trying to spearhead the Web 3.0 technology, which is a new and emerging technology. When we look at the Web 3.0, it actually leverages on AI, machine learning, and the blockchain technology. And the fundamental idea is actually to decentralize the openness and increase consumer usefulness.
Pia imebainika kuwa tofauti na kampuni nyingine zinazotumia mbinu za kawaida za ukusanyaji wa data, Worldcoin inakusanya data kwa njia ya kisasa zaidi na vifaa maalum, huku kamati ya bunge ikitaka kitengo cha kudhibiti uhalifu wa mtandaoni kufanya uchunguzi wa vifaa vya mboni ya macho.
We've said Worldcoin is leveraging on blockchain technology. In terms of what you put there cannot be amended, it cannot be edited. The nodes that participating within the blockchain have equal rights to be able to deny or to accept any transaction that needs to be done. Of course, that is of course on the advantage side.
Mashahidi wengine wanaotarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo ni pamoja na gavana wa Benki Kuu ya Kenya, kamishna wa idara ya usalama wa data, idara ya upelelezi miongoni mwa wengine. Serikali kupitia Wizara ya Maswala ya Ndani ilisitisha shughuli za usajili wa mradi wa Worldcoin nchini, huku mashirika ya serikali yakitathmini hatari zinazoweza kutokea kwa usalama wa umma.
Yes, I believe this can be done.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Tess Njenga.